Mtazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tunakuletea kipindi kinachoongelea mpangilio au ujenzi wa banda bora. Tunavyosema banda bora ni lazima liwe linaruhusu hewa kupita, lina mifumo mizuri ya chakula au zile feed lots ziwe zimewekwa vizuri, zinaweza zikasafishika vizuri na zinamruhusu ng'ombe au ng'ombe wote walioko bandani kupata chakula muda unavyostahiki. Na pia banda bora lazima liwe lina mifumo mizuri ya kuweka maji ya kunywa na pia liwe lina mifumo mizuri ya kutoa maji taka bandani. Na kitu kingine cha banda bora ni lazima liwe limegawanywa vizuri, liwe lina sehemu ya ng'ombe kulala cubes, liwe lina sehemu ya ng'ombe kufanya mazoezi exercise area, na pia liwe lina sehemu ya ng'ombe kula na kunywea maji. Na jambo lingine katika cubes, kama ukiweza ukiwawekea mikeka au cow mat, basi hiyo itafanya hilo banda liwe bora zaidi. Na jambo lingine, ukiweza katika banda la ng'ombe ukaweka mziki, ukaweka spika, ukawa unawapigia mziki wa taratibu, au ukatafuta beats zenye midundo ambayo imepangiliwa vizuri lakini iko taratibu, basi utamfanya ng'ombe aweze kutoa maziwa mengi, maana kipindi kirefu atakuwa amerelax. Na jambo lingine kwenye banda kuweka taa, kwa sababu inapendekeza taa ziwake au mwanga uingie kwenye banda walau masaa 16 kwa kila siku. Kwa hiyo kama umeweka taa, basi itamsaidia ng'ombe kwa muda mrefu kula chakula, kunywa maji, na pia wewe mfugaji itakusaidia ukiamka saa 11 kukamua, usiweze kujikwaa au usiweze kumwaga maziwa, basi yote mtakuwa mmefaidika na hizo taa. Lakini jambo lingine la muhimu kwa banda bora la ng'ombe wa maziwa, lazima liingize hewa na pia liwe lina mifumo rafiki ya kusafisha. Banda lazima lipigwe deki kila siku asubuhi, na hii itapelekea kupata maziwa mengi. Na tafiti zinasema ukiongeza mkeka, ukaweka mziki na ukaweka feni katika banda, basi unaweza ukaongeza maziwa kwa 50%. Na sisi Mkulima Smart tunashauri, tunachora ramani bora na vile vile tunafundisha ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa. Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.